Assalamu alaikum, welcome na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na upishi wetu wa leo itakuwa ni chapati laini. Kama uliwahi kuangalia, nimeshaweka humu chapati za maziwa ya unga pamoja na chapati za nazi za kukandia nazi. Leo hii tutapika chapati bila kutumia maziwa ya unga, vile vile hatutotumia nazi kwenye kukandia. Mahitaji yetu ya leo itakuwa ni unga wa ngano vikombe 4 au nusu kilo. Pia tutahitaji sukari kijiko kimoja, chumvi kiasi. Tutatumia na samli vijiko viwili, sitotumia yote, nitatumia vijiko viwili tu, pamoja na maji ya uvugu uvugu ambayo yatatosheleza kukandia unga. Kwenye bakuli la kuchanganyia au la kukandia, weka unga wa ngano, chumvi, sukari pamoja na samli. Vijaze vizuri, vijiko utatumia vijiko viwili. Changanya kwa muda wa dakika 2 au kila kitu kichanganyike. Iweke sawa samli kama imeganda pembeni, changanye na unga vizuri mpaka unga uchanganyike kama hivi mnavyoona. Anza kuweka maji kidogo kidogo, uanze kuchanganya kama ni kwa mkono au kwa mashine ni sawa, mpaka donge lishikane kama hivi. Donge lako litakuwa linanyata kama hivi mnavyoona, ni sawa. Lisinyate sana lakini lisiwe gumu, usinyime maji. Endelea kukanda mpaka unga wako uwe mlaini kama mnavyoona. Ni mlaini sana, bado unaonesha kama kunyata. Uweke sehemu yako ya kufanyia kazi na uweke unga kidogo. Ukande tena kwa muda wa dakika 2 kwa mkono mpaka uwe laini na uwe haunyati tena kama hivi mnavyoona. Uweke kwenye chombo na ufunike kwa muda wa dakika 30 mpaka saa 1. Si lazima kuweka muda mrefu, lakini kama una muda ni vizuri kuweka muda mrefu, unapata kujivuta sana. Baada ya hapo unga wetu tayari kwa kuendelea na process nyingine. Kama mnavyoona unga ni mlaini sana na haunyati. Hakikisha unga wako haunyati. Ugawe madonge mengine 5 mpaka 6. Kawaida unga nusu kilo natoa madonge 5, kilo moja natoa madonge 10, lakini vile vile unaweza kutoa madonge 6 kwa unga nusu kilo mpaka 7 kama utapenda, nategemea na kiasi ambacho unapenda. Sukuma kama hivi na upake mafuta juu kiasi ya kijiko kimoja na ukunje kama hivi. Weka sehemu zote kwa pamoja, malizia. Na ukiweka ile ya mwisho, anza kuchukua ile ya mwanzo uloweka, inakuwa tayari imeshajivuta vizuri, na uvute iwe refu mara 2 mpaka mara 3 yake, inategemea na unga wako ulikuwa mlaini kiasi gani, na uzungushe kupata ringi kama hivi. Zipange kwenye chombo tayari kwa kuendelea na process nyingine. Weka unga sehemu yako ya kufanyia kazi na uweke donge lako moja. Anza kusukuma chapati yako vizuri. Kama utaweza kutoa raundi nzuri ni vizuri zaidi. Sukuma upate raundi ya kiasi na tayari kwa kuchoma. Teleka chuma chako cha kupikia chapati kwenye moto na uweke mkate wako. Chuma kikipata moto, weka mkate wako ama chapati yako, ipike kwa muda wa dakika 1 mpaka 2. Ikikauka na kuanza kupiga rangi kidogo, igeuze upande wa pili. Pika tena kwa muda wa dakika 1 labda mpaka 2, uone imeshakauka na imeshaanza kupiga rangi. Weka mafuta kijiko kimoja au vijiko viwili, inategemea mwenyewe unapenda vipi. Fanya kama hivi kuididimiza iwive vizuri ama iwive haraka. Ukiona imeshapiga rangi na imeshaiva vizuri unavyotaka, itoe kama hivi. Malizia zilizobaki na chapati zetu zimemaliza kama mnavyoziona, ni laini na zinakaa mpaka siku ya pili, hazikakamai ama hazishikani vile kuwa ngumu. Asanteni sana kwa kuangalia. Kama umependa hii video, basi usisahau kulike, weka comment yako, pia share na marafiki zako. Vile vile subscribe kwa video zaidi, na ukiangalia description box kuna videos nyingi.